Assalamu alaikum. This is Imam Muhsin Hendricks. Enough is enough. Let us stop the killings. Let us put an end to gender-based violence.
Hali ya kustaajabisha huko Afrika Kusini, yani imamu wa kwanza duniani ambaye ametangaza hadharani kuhusiana na yeye kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Imamu huyu amefahamika kwa jina la Muhsin Hendricks mwenye umri wa miaka 57, ambapo imeripotiwa kuwa chanzo cha kuuawa kwake ni kwamba alipigwa risasi akiwa katika gari lake na watu ambao hawajulikani, lakini chanzo cha yeye kupigwa risasi ni kwamba alikuwa ametoka kufungisha ndoa ya wapenzi wa jinsia moja. Imamu huyu alikuwa akiongoza msikiti mmoja huko jijini Cape Town, ambapo ndipo alipokuwa akiwa nao watu ambao ni waumini wake wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja pamoja na wale watu ambao jamii imewatenga kutokana na namna ambavyo wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Polisi wameeleza kuwa washukiwa hao wawili walikuwa wamefunika nyuso zao na kisha kutoka kwenye gari nyingine na kwenda kuanza kumiminia risasi imamu ambaye alikuwa kwenye gari yake. Lakini habari za kifo cha Hendricks zimeleta mshtuko mkubwa katika jamii ya watu ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ambapo kwingine huko wameweza kutoa salamu za pole pamoja na rambirambi nyingi kutokana na hicho ambacho kimemkuta imamu huyo ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja huko Afrika Kusini. Jina langu ni Nifa Alice. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV kwa habari na matukio mbalimbali ambayo yanajiri ulimwenguni kote.